Ili sasa kwenye miaka mitatu hii unawaangalia wale waliochanjwa. Huyu kazaa, mbona kichwa kinanenepa tu, miguu inakuwa miembamba? Baadaye ukiona salama unasema let's go. Ya kwanza hiyo. Ya pili nikasema kuna chanjo ambazo ni tradition. Brazil wana chanjo ya kimila tradition kama ya zamani, attenuated vaccine, ambayo yenyewe haina nanoparticles kama hizi za magharibi. Nilisema nitazungumza na wewe super paramagnetism nanoparticles technology. Nitazungumza na wewe siku moja. Nitakupa desa. Super paramagnetism nanoparticle technology nitakupa. Alafu nitakwambia kwa undani zaidi chanjo za magharibi zina nini ndani. Mnakumbuka vizuri, niwape mfano mzuri. Mimi naongeaga kweli, nachana hivi. Ndio. Mnakumbuka vizuri bosi wangu Mheshimiwa Rais alipomaliza kuchanjwa. Nimesikiza mimi YouTube akasema, jamani, sasa nimeshachanjwa, kwa hiyo tayari, akaonyesha cheti chake, nimeshaingia kwenye database ya ulimwengu ya waliochanjwa. Akasema hivyo. Mimi nilipokaa nikasema, kumbe ukichanjwa unaingia kwenye database ya ulimwengu ya waliochanjwa. Nani anayemiliki hiyo database? Control point ya database iko wapi? Taarifa gani zinaingia ndani ya database ili zitumiwe kwa ajili ya wanini, wakati gani na kwa makusudi gani? Nikakaa nikasema, Nikaimba tu, mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu. Ukae. Nakupa mifano halisi. Sasa mimi nikaanza kufuatilia sasa. Unaingia kwenye database ya dunia ya waliochanjwa. Database. Anayemiliki database nani? Dunia kwa makusudi gani? Ili hizi taarifa aje azitumie kwa ajili ya nini siku zijazo? Nikagundua jambo kubwa sana. Kila chanjo ina serial number. Kila, usifikiri tu ni kuchukua tu hivi na kuchanja. Kila chanjo ina serial number. Nikawapigia kule Marekani rafiki zangu wanaofanya mambo ya teknolojia, wakasema kila chanjo ina serial number. Ukichukua barcode machine inayokubali chanjo hizo, kama unavyoingia kwenye supermarket, ukifanya hivi inalia ti. Kila chanjo ina serial number. Na wanasema kwamba serial number ni kwa makusudi ya identification, utambulisho. Wanasema sio kwa makusudi mengine, ni kwa makusudi ya kwamba kuna mtu, unajua kuna watu sasa hivi wanasema tuchanjwe, tuchanjwe tu, lakini wanategemea kwamba tutafeki. Nikwambie, feki leo, utafika wakati hakuna kufeki tena. Kwa sababu wewe unafikiri kwamba ni maji unayochanjwa. Hapana. It's not yet a vaccine, it's a medical device. Sio tu kwamba hiyo ni chanjo, ni kitu kinaingia ndani ambacho una serial number kwamba huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu, huyu wa nne, huyu wa tano, unakuwa nacho ndani. Na ndio maana ulisikia juzi, nafikiri ni kiongozi wa afya wa Tanzania akasema alipotokea yule afisa elimu Arusha, mlikuwa afisa elimu Arusha, Moshi, Arusha, afisa elimu Arusha, nilimuona kwenye YouTube ana feki, anachanjwa, alafu kabla hajachanjwa muone anamkonyeza yule mchanjaji, Alafu anajifanya kama anataka kuchanja, alafu anaondoka. Kiongozi wa serikali yule, afisa elimu wa mkoa, anataka kufeki ili kwamba awadanganye wananchi waingie kichwa kichwa. Yaani yeye ana feki, alafu sisi tuingie kichwa, na ni kiongozi. Badala ya kusema tu kiongozi, mimi bwana hili jambo siwezi, kama kuchanjwa ni lazima najiuzuru.
Ana fake ili wananchi ambao hawajasoma wenyewe waingie kichwa kichwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu sasa akifeki afisa elimu wa mkoa, sasa walimu walio chini yake atawaambia ni muhimu sana, ni lazima, mimi nimechanja. Kumbe anawatia changa la macho. Ni muhimu sana, lazima tukubaliane kwenye jambo hili. Mnaniona mimi? Kumbe anawafeki. Ina maana tunaweza tukawa na watu wa namna hiyo katika nchi, lakini usiwalaumu. Jiulize kwa nini wanaogopa. Kuna kitu wanaogopa. Kuna kitu, kwa sababu mbona za surua hatujaogopa? Mimi ukiniangalia hapa ninazo chanjo zile za surua za wakati ule, si surua chicken, na zinaachaga vialama fulani fulani waliochanjwa, mnajua. Hatukuogopa. Inawezekana tumewekewa vitu pia, ila wakati tulikuwa hatujajua. Tuwekewe tena. Inawezekana ndio sababu tuko kama tulivyo. Tuna wivu wa kufa mtu. Mtu akiongea tunamshambulia wote. Tuna matatizo. Inawezekana na zile labda zilikuwa na mambo mambo. Alafu hii unaiona, uchanjwe bado utaambukizwa. Uchanjwe bado utavaa barakoa. Uchanjwe bado utaambukiza. Uchanjwe baadaye variant mwingine akitokea uchanjwe nyingine tena. Sasa mimi nawauliza, nawaomba kwenye hili kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sawa sawa, hebu nisikilizeni. Unyenyekevu mkubwa sana. Mtanielewa tu. Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote na itakuwa hivi. Hivi unafikiri mimi sijui kwamba wenye corona ni ma mastermind, ni matajiri, wana uwezo, wana nguvu, kwamba kuna hatari? Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni issue inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo issue hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni issue ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi. Umesikia juzi juzi, hey, Gwajima kalazwa, Gwajima kwenye oxygen, Gwajima sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye issue hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemuona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyia wiring. Amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Jambo la msingi na la lazima, usinyamaze.